Okay bwana, ni aje ikiwa ni siku nyingine kabisa ya Throwback Thursday wa tunaita TBT. Yeah bana, hope you good popote pale ulipo. Karibu sana tupige story, yes bana, kuhusiana na masuala mazima ya entertainment. Of course, mastori yako ni mengi sana, we got many stories. Yote hizi bana kukufikishia wewe ambao umetulia popote pale ulipo. Yes bana, taarifa kutokea hapa Gossip Trending Media ni mastori ya masuperstar kutokea Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo. Of course zote hizi tunazo. By the way, cha muhimu ni kuwa karibu na kuwa familia kabisa na sisi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili wa kwanza kuzipata update. Siku hizi ujanja ni kuwa wa kwanza because kuna source nyingi za kupata information, so the right place ni here, Gossip Trending Media. So by the way ni hapa hapa kutokea 255 na nje ya mipaka ya Bongo bana, tunavuka mpaka boda kukutafutia mastori kibao ambayo umekuwa ukiyahitaji. So by the way, yeah bana, right place kabisa. So of course story ambayo ipo kwenye mikono yetu this time around bana ni kutokea kwake, yes bana, mwanadada kutokea Tanzania, yeye bana, kutokea Tanzania, so mwingine bana, mwite Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bana ni celebrity, ni of course bana ni superstar kutokea Tanzania. Kila mtu anafahamu hilo kwa sababu na wana mitindo wake, mtu ambaye amekuwa akizichukua headline kinoma noma every day, yani kila siku amekuwa akifanya moja mbili tatu. Yes bana, katika kufikisha malengo yake. So Hamisa Mobetto bana amekuwa akizichukua headline kila siku, kila kuchao, yani kila siku bana. Of course amekuwa ni mtu ambaye anakaa sana kwenye midomo ya watu, na hii ni mara baada bana ya kufanya mambo kadhaa kadhaa. Of course bana tulionaga before, yes bana, alikuwa akitoka na mtu kama Rick Ross kutokea pale Marekani. Yes bana, hiyo bana ilichukua sana page, ilichukua sana headline kutokea, yes bana, mitaa fulani hivi ya Unyamwezini kabisa. Yes bana, amekuwa mtu ambaye of course bana anachukua sana headline kwenye mitandao ya kijamii. So bana Hamisa Mobetto amekuja juzi kati hapa amevuruga tena kwenye hili na lile na hili na lile, mara baada ya kudate na, yes, bana, kusikika au kuonekana kwamba yuko kwenye mahusiano na star kutoka Young Africans. Yes bana, mchezaji ambaye anakipiga katika kikosi cha wananchi Young Africans. Hapa bana amzungumzia Stephane Aziz Ki Mwamba kutoka Ouagadougou. So bana ilikuwa ni story ambayo imechukua headline sana kuhusiana na hilo jambo kwamba bana Hamisa Mobetto tayari yupo kwenye in love kutokana na, yes bana, na Aziz Ki. So ni story ambayo of course bana kila mmoja ilikuwa mdomoni kwake, peji nyingi sana zilikuwa zimechukua hivyo, lakini kwa wao wenyewe walikuwa wanakausha, wanakanusha kwamba no bana, haiko hivyo. Yes bana, story hiyo of course haipo hivyo, haipo, lakini bana kwenye mitandao ya kijamii wote tunaona kitu kama hicho hapo, kila mtu anakuwa anashuhudia, of course anaona kwenye mitandao mbalimbali, na hata kwenye tamasha la Young Africans tuliona Haji Manara of course aliweza kuwaita of course na kuweza kusema kwamba no, yes bana, tuambie kwa moja mbili tatu, na waliweza kuvalishana jezi kwenye mitikasi kama hivyo, na tunaona hata kwenye mitandao ya kijamii, hata kwenye comments of course unakuwa na commentiana na makopa kopa mengi sana. So unajua of course love inakuwa ina take place sana of course kwenye relation zao. Na katika sakata of course ilikuwa ni sakata la of course yes, oh, Aziz Ki kwenda kumaliza mkataba wake na kwenda kujiunga katika timu nyingine nje ya Tanzania. Of course ilikuwa ni ngumu sana, ilipelekea Aziz Ki kusalia katika of course kwenye yes club ya Young Africans. So hiyo ikaongeza mzozo zaidi, of course ilichukua headline sana kuonekana kwamba Mobetto amehusika kwenye hili kwa yes bana kurahisisha yaani bana kutumika kama source, yes bana, kumfanya Aziz Ki kuweza kubakia katika kikosi cha wananchi, lakini yeye mwenyewe anaweza kukana kwamba no, hapana, mimi sijahusika kwenye hilo kabisa. Lakini mara baada tu ya kubakia kuliona kuna post fulani ambayo ilikuwa ikichukua sana headline, na hiyo post bana iliweza kupostiwa mara baada tu ya Aziz Ki kuweza kutangaza kwamba anabakia Young Africans. So ilikuwa ni post ambayo ikionyesha wote wawili wakiwa wanacheza mpira of course, nakumbuka kitu kama hicho. Na mara baada hapo Aziz aliweza kuposti, Hamisa Mobetto alisema so ungeondoka ingekuwaje? So Aziz Ki akaja kureply tena, so I have nowhere to go while you are here. So kitu ambacho kinaonyesha kwamba siwezi kwenda popote ambapo wewe unakuwepo hapa. Lakini pia Aziz amekuwa ni mtu ambaye bwana akiwa wako relation sana, kwa peace, wako in love sana, wako karibu sana kila mtu yani anajua kuna sometime bwana unakuwa unaangalia tu picha, unakuwa una understand what's happening, what's going on, so what take place on that. So kitu ambacho kimechukua ma headline sana kwenye mitandao ya kijamii on that. So kutoka hapa tu 55 issue nzima ni hiyo. So bana mwanadada Hamisa Mobetto leo bana ameweza kuposti akiwa of course kwenye uwanja wa ndege pale Julius Kambarage Nyerere na kuandika kwamba yes bana, bye bye Tanzania, yes I'll be back, yes bana, karibia na Christmas. So bana.
Yameonyesha kwamba atarudi Bongo bana baada ya Christmas kuisha. So bana, au ikikaribia Christmas anaweza karejea Bongo, not right now. Yeah bana, kupitia posti yake andika bye Tanzania, akiwa bendera ya Tanzania akiandika I will be home for Christmas. Oh, so inamaanisha kwamba yes atageuka of course baada ya Christmas. So kuna miezi mitatu na of course this time around bana yuko yes mitaa ya Chicago huko mbele anakula ubata, of course anakula naye maisha. So watu wanajaji kwamba Stephane Aziz Ki what's happened, yuko huko au yuko Tanzania anaendelea na mitikasi ya football, kwa sababu Aziz Ki yes bana tunatambua Jumamosi yanaingia kwenye yes bana kwenye of course kwenye mchezo wa marudiano kwenye ligi kuu ya mabingwa, mchezo awali kabisa. So inawezekana hayupo, yupo kwenye mazoezi pale Avic Town akiendelea na mazoezi, lakini upo upande wake bwana Hamisa Mobetto ameonekana akibeng katika mitaa ya nje huko Chicago, na hii imethibitishwa bana leo kwenye Insta story yake ameweza kupost hivyo akiwa akibeng huko mitaa fulani hivi. So bana watu wameweza kujiuliza sana, je, hii relation bana kuna kitu? Lakini bana kwa upande wake Gigy Money aisha kufunguka kusema kwamba no, hii relation bana haina kitu yoyote ile, ni kiki tu ambayo inakuwa inatengenezwa na wengine wakidai kwamba no, ule ni mzigo sio kwake, yeye anatumika kama kiki, anatumika kama mtu ambaye of course anakuja kutengeneza kitu, yani kwa anakuwa kama anamlindia bosi na Aziz Ki wote anamtia kama ni chao bosi. So kitu kama hicho bana kinakuwa kina of course kina elevate sana kila siku kutokana na relation ambayo wameitengeneza kila siku uchwao leo. Hii hapa ni Gossip Trending Media, mastori kibao kutoka hapa yani 255 na nje ya mipaka ya Tanzania. Yote hii tunazipata hapa. Cha muhimu ni kusubscribe YouTube channel hii kwanza kuzipa update ambazo zilikuwa zimedondoka hapa bwana. Mimi naitwa Chris Junior. Nifuate hivyo page yangu ya Instagram, njoo pale TikTok na hivyo hivyo kama Chris Junior Official, then kuwa karibu tuwe familia zaidi kwa kuendelea kupeana taarifa ambazo yes bana zinahusu masuperstar kutokea Tanzania na nje ya mipaka ya Bongo. Hii hapa ni Gossip Trending Media.